Unatazama RWC Online Television, winning souls to the kingdom.
Hata si kama mambo mengi, wacha wajue leo tuko. Shangilia Bwana na vigelegele.
Tutasoma kwenye Matendo ya Mitume sura yake ya 10 mstari wa 38,
And I will make very many quotations of the Bible.
na nitagusia ama nitafanya kutaja maandishi mengi kwa Biblia.
The Bible says how God anointed Jesus of Nazareth.
Maandiko inasema ama inazungumzia vile Mungu alimteua Yesu kutoka Nazareti,
He anointed him with the Holy Spirit.
akampaka na Roho Mtakatifu. Oh, sawa.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Let's appreciate the man of God.
Amen.
The Bible says he anointed him
Maandiko inasema akamteua,
with the Holy Ghost
akampaka upako wa Roho Mtakatifu na nguvu.
and with power. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
To anoint is to smear.
Kutia mafuta ni kumiminia mafuta.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
How God anointed Jesus.
Jinsi Mungu alivyomteua na kumuita Yesu,
He anointed him with the Holy Ghost.
akamteua na kumuita na kumpatia upako wa Roho Mtakatifu.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Allow me, you shall know the truth,
Kweli. Mtajua ukweli
and the truth shall make you free.
na huo ukweli utaweka huru.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
The Bible says in Psalm 68 verse 11.
Zaburi 68 mstari wa 7 ya 11.
11. The Lord gave the word.
Mungu akapeana neno.
The Lord did not give a prophecy.
Mungu hakupeana unabii.
There are times I prophesy from morning to noon.
Kuna wakati natoa unabii kuanzia asubuhi mpaka saa 8.
But the Bible says the Lord gave the word.
Lakini maandiko inasema Mungu akapeana neno.
The Lord did not give a job.
Mungu hakupeana kazi.
The Lord did not give intercessors.
Hakupeana waombezi.
The Bible says the Lord gave the word.
Maandiko inasema Mungu akapeana neno.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
He gave the word.
Akapeana neno.
What you need for your life,
Kile ambacho unahitaji kwa maisha yako ni neno la Bwana.
it is the word of God. You need the word of God.
Neno la Bwana.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Can you open for us Luke chapter number 8? 8.
Luke chapter number 8.
Luke 8.
Luka 8, tuko hapo.
Are you verse number 11?
Luka 8 mstari wa 11.
Oh, thank you, Jesus. Luke 8:11.
Yes.
The Bible says, this is the parable.
Maandiko inasema hii ni mfano.
The seed is the word of God.
Mbegu ni neno la Mungu.
The seed is the word of God.
Mbegu ni neno la Mungu.
Can you read for us Luke 10:42?
Luke
Luke 10:42, very fast.
10 verses number 42.
Nikifika pale nasoma.
Niko hapo.
Soma.
Lakini kinatakiwa kitu kimoja tu.
Let me start verse 41.
Tuanzie mstari wa 41.
Then you translate. Mother, mother, the Lord answered,
Bwana akajibu akawaambia, Martha,
you are worried and upset about many things,
unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi,
but one thing is needful.
lakini jambo moja linatakikana tu kwako.
And Mary has chosen that good part,
Na Maria akachagua hiyo jambo ama sehemu nzuri
which cannot be taken from him.
ambayo haiwezi ondolewa kwake.
If you read verse 38 downwards, you see that Mary chose to sit at Jesus' feet.
Ukisoma mstari wa 38 unasema Maria akaamua kukaa kwa miguuni mwa Yesu.
And the Bible says to hear the word of God.
Na maandiko inasema ni kusikia neno la Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So, and he said, verse 42, one thing is needful.
Mstari wa 42 akasema jambo moja linatakikana tu kwako.
One thing.
Jambo moja, kitu kimoja.
One thing. People
Kuanzia leo wachana nayo.
The Bible says in Jeremiah 17 from verse 5 downward
Yeremia 17 mstari wa 5 kuteremka.
that cursed is the man that trusts in man.
Kulaaniwa ni amtegemee mwanadamu.
The Bible says when the heat shall come, he shall be like a plant in the wilderness.
Maandiko inasema wakati nchi moto itakuja, itakuwa kwao kama jangwa wako jangwani.
Mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ nĩ mũrume.
Yeyote anayemwaminia mwanadamu amelaaniwa.
No Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, no kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Ngai.
Lakini maandiko inazidi kusema, lakini kubarikiwa ni yeyote amwaminie Mungu.
Blessed is the man that trusts in the Lord.
Kubarikiwa ni yule mtu amwaminie Mungu.
But this is a problem, people of God.
Na hii ndio shida watu wa Mungu.
God made us stewards.
Mungu ametufanya stewards in Kiswahili.
Stewards. Ma managers, watu wa kuangalia.
Man, oh, waangalizi.
Lakini tukajifanya owners.
Imagine sisi tumekuwa ni wenyeji, ni wenyewe, ni yetu.
God does not operate with ownership.
Mungu afanye kazi na wenye wanamiliki.
God operates on the platform of stewardship.
Mungu anafanya kazi na angalia wale ambao wao wachuzi.
Hey, praise the name of the Lord.
Waangalizi. Hallelujah.
God operates with the platform of stewardship.
Mungu anafanya kazi na wale ambao wamekubali kuwa waangalizi.
But men are bringing everything to their bosom.
Lakini wanadamu wamechukua na kumiliki yote.
The spirit of greed, the spirit of lust.
Roho yako ya tamaa, roho yako ya utamaa.
You want to draw everything to you.
Unataka kuleta vitu vyote kwako.
Yet God has made you a steward.
Lakini Mungu amekufanya mwangalizi.
And what is making people to suffer from depression,
Ni nini inafanya watu wakuwe na ugonjwa wa mawazo?
to suffer blood pressure,
Kuwa na kukimbia kwa damu
to suffer ulcers?
na kukuwa na hali safi?
It is because they want to own everything.
Ni kwa sababu wanataka kuchukua kila kitu.
They want to own the world.
Wanataka kukua dunia ni yao.
Niĩ ndainũka ona ndagĩka ithano itithiraga itacũkĩte hau gĩtĩ-inĩ.
Mimi nikienda nyumbani, niĩ ndikomaga.
The joy. Praise the name of the Lord.
Amen.
We cast out every spirit of depression.
See depression.
Yeah! You need the joy.
Unahitaji furaha.
Let me tell you something here.
Wacha niwaambieni jambo.
I don't think there is a church that gives more than our church here.
Sidhani kama kuna kanisa hupeana kama kanisa yetu.
Because I taught them the principle
Kwa sababu niliwafundisha namna ya kuwa mwangalizi.
of stewardship. Of stewardship.
Kuwa mwangalizi.
You can come for benchmarking. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says, I don't know whether you have ever understood the scripture that says you cannot serve God and serve money.
Sijui kama ushaielewa haya maandiko yanayosema huwezi mtumikia Mungu na utumikie pesa.
Whatever God puts in your hand,
Chochote Mungu ameweka kwa mikono yako,
don't have fear to release it.
usikuwe na woga wa kuachilia.
Giving is living.
Kupeana ni kuishi.
Giving is living.
Kupeana ni kuishi.
Kuna mtu mkono gamu.
Imagine they are that stitches. Wamewekwa category ya stitches.
Hao ni wale watu wanaambiwa na pastor, anachagulia, anajuanga hata noti yao.
Imagine gabebe nĩ aragathura ke mũhuko.
Anajua.
Na imagine mũhuko wa thutha.
From today I said the spirit of confusion in your pocket in Jesus' name. Ukienda kutoa unatoa 1,000.
Yes. Hapo kuna key.
We need to break the spirit of fear when giving.
Tunahitaji tuvunje roho ya woga wakati wa kupeana.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Tafadhali sikia hii ujumbe.
Listen and listen carefully.
Whatever God puts in your hand, you're just a steward.
Chochote Mungu ameweka kwa mikono yako, wewe ni mwangalizi tu.
You are just a steward. Don't own it.
Usishikilie, usimiliki.
Don't own it. Become a steward.
Kuwa mwangalizi.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Kabla nigusie the last point, nataka niseme.
Before I touch the last point, I would like to say this.
Personally, I am a teacher
Kwangu binafsi ni mwalimu wa neno.
of the Word of God.
I want to tell you today on this altar,
Nataka nikwambie kutoka kwa haya madhabahu leo, kama hautoi fungu,
if you don't tithe, your destination
hatima yako
is hell.
ni kuzimu.
Is hell.
Rudia hapo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Non-tithers
Wale ambao hatoi fungu,
adulterers.
Unatazama RWC Online Television, winning souls to the kingdom.